Asante. Online, wa online ndio wanaona, kumbe wa hapa hawaoni. Ngoja niisome tu kwa haraka. Mfano wa ombi kwa, alafu nitasoma mfano wa ombi na, ili uone jinsi anavyokuwa tofauti. Kwa kushukuru. Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa jinsi ulivyoniongoza hadi sasa. Kilichotangulia hapo ni nini? Ni shukrani. Ninapokuomba leo, ninaamini kwamba wewe umwema na mwaminifu. Asante kwa afya yangu, kwa upendo wa familia yangu na kwa ulinzi wako kila siku. Na kushukuru kwa yale unayofanya sasa na yale utakayofanya. Nikiomba neema ya hekima na nguvu za kiroho, ninatambua kwamba wewe ni mwema katika jina la Yesu, amen. Umesikia kuna hitaji lolote limetajwa hapo? Hakuna. Yote hii imebeba shukrani. Sasa nikuonyeshe hitaji lilipo sasa, ili uone kwamba limekuwa mingled, limechanganywa humo ndani humo, limechanganywa. Ndio maana hata huwezi kuliona kwa haraka. Limechanganyiwa hapa. Asante kwa afya yangu, kwa upendo wa familia yangu na kwa ulinzi, sio hapo. Na kushukuru kwa yale unayofanya sasa na yale utakayo. Umeona limebebwa tayari humo ndani, eh? Liko humo tayari, limebebwa humo ndani. Ni sawa na mtu akupe juisi iliyochanganywa na embe, ambayo ni embe na parachichi. Ukiambiwa parachichi liko wapi na embe liko wapi, ni ngumu mpaka usikie ile ladha yake. Mfano wa ombi na kushukuru. Sikiliza hii. Mungu wangu, leo sitaki kuomba chochote. Badala yake ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa kila jambo. Asante kwa uhai na afya, kwa familia yangu na kwa marafiki wanaonitia moyo. Asante kwa chakula, makazi na kazi ambayo umenipa. Ninakushukuru hata kwa changamoto. Sikiza vizuri hapo. Kwani zimenifanya niwe na imani zaidi kwako. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu ambaye hunitunza siku zote, kwa jina la Yesu, amen. Ukisikiliza hili ombi vizuri, anasema badala yake ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa kila jambo. Ukisema kila jambo, kuna uwezekano ukitaja listi ukasahau mambo fulani, kwa imebebwa ndani yake, lakini linakuwa na ladha ukiwa na listi. Ndiyo maana nikasema muombaji.